Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Simba wanashinda, lakini jambo ambalo nakwenda kukujuza hapa ni hatari sana, na hii ni kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans ambayo inakwenda kupigwa Machi 1 mwaka 2026. Bwana, msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ambayo Young Africans tayari wametangaza kwamba inakwenda kupigwa pale New Amaan Complex Zanzibar. Unajua Simba wanashinda, pointi tatu zinachukuliwa. Furaha pia ipo, lakini kabla hujashangilia sana, basi mimi nikuuliza swali moja ambalo ni muhimu sana wewe shabiki wa Simba. Je, Simba yako iko tayari kwa ajili ya dabi dhidi ya Yanga? Kwa sababu ushindi ambao Simba wanaopata ndio huo huo ambao unaweza kubeba hatari kubwa, hatari sana kuelekea Machi 1. Na leo hatuzungumzi kwa hisia, leo tunazungumza mpira kabisa. Yani leo tunazungumza football, na ndio kitu ambacho nataka mimi na wewe tuelewane hapa. Na ushindi ambao unadanganya kabla ya dabi, ni kweli kwamba Simba bwana wanashinda mechi zao za karibuni, lakini ukiangalia kwa jicho la kiufundi zaidi, ukiangalia pia kama mchambuzi wa mpira, utaona kuna kitu ambacho kinatisha sana. Jambo la kwanza ambalo ningependa ni kujuze ni kwamba ambalo ni hatari kwa Simba, ulinzi ambao unatoa nafasi. Kabla ya dabi, ulinzi wa Simba una maswali mengi sana. Kuna mechi Simba wanaruhusu mashuti mengi sana kupigwa kuelekea kwenye lango lao, lakini pia kuna mipira ya cross ambayo inapita bila kuzuiwa na mabeki. Lakini pia kuna makosa madogo madogo ambayo yanajirudia rudia sana kwenye backline ya Simba. Lakini haya makosa wakifanya dhidi ya Yanga, sidhani kama anaweza yakavumiliwa sana. Lakini pia Yanga kwenye dabi ujue na wao wanakuja wakiwa wanahitaji ushindi. Lakini pia nikujuze jambo la pili ni kwamba yani kiungo cha kati bwana wanapoteza sana mpira. Bwana, na ukujue kwamba kwenye dabi ni kama vita kubwa ambayo inahitaji viungo makini kweli kweli, na hapa ndipo Simba anapokuwa hatarini zaidi. Mpira unapokuwa unafika katikati eneo la midfield pale, kwa mfano kwa Alassane Kante unaweza kaona mpira unapotea kirahisi sana. Pressure pia inakuwa kubwa, viungo hawakai na mpira kwa muda mrefu, uwezo wa kuzuia Simba bado kuna changamoto. Yanga wanapenda kumiliki mpira na pia wanapokuwa wanapata nafasi wanakuwa wanatumia viungo wao wa katikati. Hapo yupo Max Nzengeli, yupo pia Pacome Zouzoua yuko hapo. Pacome Zouzoua japokuwa muda mwingine anatokea pembeni na vitu kama hivyo, lakini wana viungo ambao ni hatari sana. Jambo la tatu ambalo ningependa kukujuza ni kwamba pressure derby hajali fomu, yani hajali nani ambaye yupo kwenye kiwango kizuri kwa wakati huo. Hii ndio sehemu mashabiki wengi wanakosea. Yaani unakuta wanasema bana, unajua Simba wako kwenye form nzuri hivi sasa, Simba wako wapi? Unajua sasa kumbuka kwamba dabi yenyewe haijali form. Kwa hiyo kama Simba watajiona kwa hivi sasa wanashinda mechi zao, basi watajikuta hapo kwenye hatari kubwa zaidi. Lakini ujue kwa upande wa kocha Pedro wa Young Africans anapenda kuangalia kila kosa ujue. Bwana, usimdharau kimya, yani usichukulie poa labda yeye kumuona upo kimya kimya, lakini anaangalia ni wapi ambapo Simba wanakuwa wanaruhusu mianya yao kuweza kuingiliwa na upinzani, unajua. Bwana, Simba wanapoteza mipira wapi, unajua. Simba wanachoka kwenye muda gani? Ukiangalia kwenye dabi mapungufu haya yanaweza kawa ni nafasi kwa mpinzani wako. Lakini pia kocha wa Simba yupo kwenye mtihani mkubwa sana. Dabi hii sio mechi ya kawaida, ni mtihani wa kimbinu, mabadiliko yanahitajika, lakini pia usomaji wa mechi lazima uwe wa haraka sana. Sasa ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika kabla ya machi moja, kwa maana ya dabi hiyo? Kabla ya dabi, Simba lazima waimarishe eneo lao la ulinzi, wadhibiti kiungo cha kati kwa maana ya eneo la midfield, lakini pia wachezaji wacheze kama team na sio timu binafsi. Usitegemee tu kwamba Gueye au Anse Toure afanye mambo yake binafsi, hapana. Lazima wacheze kama timu, au sio bwana? Lakini kama haya yatafanyika vyema, basi ujue Simba wanaweza wakawa kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya vyema katika mechi hiyo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba Young Africans na wenyewe wanakwenda katika mechi hii wakiwa na pressure kiasi, kwa sababu wameshinda dabi nyingi siku za hivi karibuni. Kwa hiyo watahitaji ku prove wrong kwamba hawakushinda kwa kubahatisha, wameshinda kwa uwezo wao wao wenyewe. Kwa hiyo kama Young Africans wakijisahau, wajue kwamba ni wakati ambao wanaweza wakapoteza. Lakini pia ujue pressure kwa hivi sasa ipo kwa Yanga vile vile, kwa sababu ndani ya Yanga wanaonekana kuwa imara sana kiuongozi, mashabiki wengi wanakuwa na wasifu na vitu kama hivyo. Lakini katika kuelekea dabi hii bwana, basi jue kama atafungwa maneno yatakuwa ni mengi, mashabiki watazungumza mambo mengi, na yale ambayo ulikuwa husikia akizungumza sana, basi jue kwamba anaweza kazungumzwa kwa muda huu. Sasa bana, ni zamu yako ya kukuuliza na wewe. Je, unaona Simba wako tayari kwa dabi au ni hatari kuelekea labda dabi hii wanaona kwamba yanaweza kaibuka yale yale kwamba tucheze tunacheza na vitu kama hivyo? Nipe maoni yako, nipe pia like yako na subscribe kweli kweli ili uweze kupata uchambuzi wa kweli wa soka la Tanzania. Na nikwambie tu kwamba hii dabi mambo yanakwenda kuwa fire bwana. Mechi ambayo itakuwa ya moto na nitakuwa nakujuza kila hatua kuelekea dabi hii ambayo inakwenda kupigwa pale visiwani Zanzibar.